Naomba unitajie sifa za mwanaume bahili.
Yaani naogopa. Yaani hata nisemeje? Mwanamume bahili sifa zake kwanza, wanaume wanakuwaga warefu, afu wanakuwaga weupe. Au wanakuwaga warefu afu weusi. Yaani wana wanaume fulani hivyo wanajipenda kuliko kawaida. Yaani ukiingia kwenye 18 za wanaume hao, ndugu yangu, umechakaa. Mwanamume akiwa mrefu, akiwa mweusi au akiwa mrefu akiwa mweupe. Yaani wale wanaume wanaonukia, wanaume wanaopenda kuvaa kupendeza, wanaume ambao wanaojiona wao ndo wao, wana iPhone 14, 15 Pro Max mko, kudadadeki uongwi. Yaani utakopwa. Yaani utakopwa, atakwambia nitakutumia nauli muda fulani imeisha. Yaani sitaki hata kuwasikia kwenye maisha yangu.
Wewe ushakutana nao?
Yaani hakuna wanaume wanaojiona maisha wameyapatia, ni wanaume warefu weupe, warefu weusi. Yaani hao wanaume ni wabaili balaa. Yaani wapunguze ubaili. Wanawake wanaogopa. Ndio maana sasa hivi jamani, usiangalie mwanamume. Yaani wewe dili na mwanamume yote, lakini usidili na mwanamume mrefu mweupe, mrefu mweusi. Yaani ukitongozwa na wewe mwanamume, ndugu yangu, mwambie kaka, kama yani ndio wewe mwenyewe, yani kama ndio unapenda hela, unataka pesa, mwambie akupe tu kwanza hela yako. Naomba nipe hela yangu kabisa. Nitumie mwamala wangu kabisa, na akikutumia utoe. Ukiweka kwenye simu anarudisha. Ukiuacha muamala kwenye simu wa mwanamume mrefu mweusi au mrefu mweupe, ukiuacha kwenye simu muamala wake akikutumia, mkimaliza show pale pale muamala umerudi ulikotoka. Unabaki kunipigia simu, dada Lulu, mwanamume nimelala naye tayari kashanitumia muamala kaurudisha, nataka nimtengeneze. Jina la mama yake unalo?
Kwa hiyo kumbe anakujaga hadi kuwatengeneza.
Ndio. Ndio, tena mtu kashakunjika viungo vimekunjwa, vimekunjika. Show ishamalizika, kabaki mwili unamuuma, nitoe hiyo hela tena niende nikachukua tabia mbili tatu nijipoze, muamala umerudi. Ananipigia simu analia kwa kitendo alichofanywa, analia. Namuuliza jina la mama unalo? Hana. Ndo basi ushakopwa.